Leo tunakuletea recap ya episode 10 ya Perfect Crown, episode ambayo mambo sasa yamefika kiwango cha hatari kabisa. Episode hii inaanza kwa mvutano mkubwa baada ya ukweli ulioanza kujitokeza kwenye episode iliyopita. Wahusika wengi sasa wanaishi kwa mashaka na hakuna anayejua nani wa kumwamini tena. Kadri story inavyoendelea, pambano la Crown linakuwa kali zaidi. Watu wanaanza kufanya maamuzi ya haraka kwa sababu wanaogopa kupoteza nguvu na nafasi zao ndani ya ufalme. Kuna mhusika mmoja anayekaribia kugundua siri kubwa kuhusu historia ya Crown, siri ambayo inaweza kubadilisha kila kitu na kuathiri mustakabali wa kila mtu ndani ya ufalme. Wakati huo huo, njama zinaendelea kupangwa gizani. Wale waliokuwa washirika wanaanza kugeukana na tamaa ya madaraka inaonekana kuwabadilisha kabisa baadhi ya wahusika. Mahusiano yanaendelea kuvunjika na drama ya mapenzi pia inaongezeka. Kuna hisia za usaliti, maumivu na hasira ambazo zinaongeza moto kwenye story. Kadri episode inayokaribia mwisho, tension inapanda sana. Wahusika wanajikuta kwenye hali ya hatari ambapo maamuzi yao yanaweza kuleta matokeo makubwa sana. Mwisho wa episode ndio umeacha mashabiki wengi mdomo wazi. Kuna twist kali sana inayofichua kuwa kuna mtu ambaye alikuwa akidhibiti mambo mengi kwa siri tangu mwanzo. Kwa kifupi, episode 10 ya Perfect Crown imejaa drama kali, siri nzito, usaliti na vita ya madaraka inayozidi kushika moto kila episode. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwa recap zaidi.